Bana, baada ya Zuchu kuweza kupost akiwa analea na mnyamazisha mtoto wake, hey, nimekutana na comment nyingi sana walimwengu wanasema ya kwamba wanatamani kuona hata kidogo sura ya mtoto wa Zuchu ipoje. Nimekutana na watu wengi wanasema kwamba onyesha sura, onyesha sura. Na Zuchu mwenyewe anaonekana hata kujibu, yeye yuko busy kabisa na mambo yake. Watu wanatamani kuona sura ya mtoto wa Zuchu na Diamond ipoje. Watu wanatamani kuona kisura cha mtoto huyu wa Zuchu ipoje. Inafanana kabisa na nani? Licha ya watu kusema kwamba mtoto anafanana sana na Esma. Sasa watu wanasema kwamba kwa nini watoto wengi wa Diamond wafanane na Esma, why? Sasa hapa ndipo maneno yanapoanza kuanza kwamba watu wanataka kweli waone ni kweli huyu mtoto amefanana na Esma kama watu ambavyo wanavyodai. Komenti zimekuwa ni nyingi sana na Zuchu mwenyewe anaonekana kutojibu chochote, na sio kama haoni comment, anaona, ila kuna muda ukifika lazima mtoto tu ataonekana sura. Kwa kipindi hichi nadhani sidhani wenye bahati ya kuona sura ya mtoto wa Zuchu ni wale wenye familia ambao wameweza kumtembelea hospitalini na pale nyumbani, na wale watu wa ndugu, marafiki wa karibu ambao ndio wamepata bahati ya kumwona mtoto huyu wa Zuchu. So ndio maana watu wengi wanatamani, wanashauku, ndio maana wanamuomba Zuchu kwamba katika video zake zingine basi ajaribu kuonyesha hata ile sura ya mtoto huyu Sanura ipoje. Manake watu wanasema kwamba mtoto anafanana na shangazi yake, anti. Hapa anti mwenyewe ni Esma. Esma anajumuishwa sana na watoto wa Diamond. Ukiangalia yule mtoto wa Hamisa Mobetto anasema kwamba mtoto mdomo amefanana na shangazi yake Esma, na ukitizama hata huyo mtoto wa Zuchu wanasema kwamba za ndani, wanasema kwamba mtoto amefanana na shangazi yake, antie. Hapa tunazungumzia ni yule yule Esmaplatnumz. Sasa vilio vimekuwa vingi, komenti zimekuwa nyingi, watu wakimtaka Zuchu kuonesha sura ya binti yake, mtoto wake, new baby in town, new daughter. Sasa watu wanaonekana kuchechemea kabisa, comment ni nyingi sana, lakini wajua kwamba ni swala ambalo kwa sasa hivi ni gumu, kwa sababu mtoto bado hata nadhani hata 40 bado hajafikisha. Of course ni mambo mengi kwa mtandaoni, cha kufanya sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani. Until next time, bye bye.